Mimi ni Hamisi Kagasheki, ni mwenyekiti wa Bodi ya Parole Taifa, na tumekuja Mwanza kwa kikao cha bodi ya 51, Bodi ya Parole Taifa, na dhumuni ni kutizama wafungwa ambao wanaweza kuwa wamekidhi vigezo vya kuweza kuachiwa katika utaratibu wa parole, wakaenda nje wakamaliza kipindi kile cha ufungwa walichokuwa nacho, lakini wakaanza maisha, na katika kipindi kile wakajirekebisha, na katika kipindi kile wakaanza tena kurudi katika jamii, na katika kipindi kile wakaanza kujitengenezea mazingira ya kukubalika tena katika jamii. Kwa hiyo hiyo ni shughuli ambayo tunaifanya na tunayo majalada hapo mengi, na nafikiri kesho tutakuwa tumejua tumekwenda katika wafungwa wangapi, lakini naona idadi ni kubwa, na nadhani wengi ambao wanakidhi vigezo pia naona idadi yao ni kubwa pia. Kwa hiyo nina matumaini kwamba mwisho tutakapokuwa tumemaliza tutakuwa na idadi kubwa ya wafungwa ambao watakuwa wamekidhi vigezo na waweze kunufaika katika utaratibu mzima wa parole.
Na labda pengine kwa wale ambao mnawapa ambao wameshapitiwa na mpango huu, tathmini yenu ikoje wanaporejea uraiani? Kuna wanaorudia makosa na kuna wengine wanaamua kuishi, labda ikoje?
Kinachofanyika ni kwamba kabla hatujawaachia, unakuta kazi imefanyika ya kuuliza katika jamii, akirudi anakubalika? Lile kosa lilolifanya ambayo jamii wanalijua na jamii wanalikumbuka linakuwa sasa limeathiri vipi? Na tunajaribu kutizama ndani ya familia yake, akirudi wanaona ni sawasawa, katika mtaa wake wanaona ni sawasawa. Kwa hiyo ukiona kwamba pale katika eneo lake, katika mtaa wake, katika nini anakubalika, na watu wengine wanasikitika, wanasema tunafurahi ametoka amekuja. Kwa hiyo huo unakuwa ni mwanzo mwema. Lakini kumbuka kuna maeneo ambayo baadhi ya Watanzania hawakubali jamii. Unaona wanasita, unaona wanasema hivyo, na tunajaribu kuwaelimisha kwamba huyu mtu amekwisha rekebika, amekaa gerezani, amekuwa ni. Kwa hiyo kwa kweli hiyo program inaendelea, na katika hilo nawapongeza sana magereza kwa jitihada ambayo wamekuwa wanaifanya. Ni kweli hii ya kusema kwamba wale ambao wameweza kuenda katika utaratibu huu wa parole wengine wameweza kurudi, lakini idadi, sina statistics, sina takwimu sasa hivi, lakini ni ndogo sana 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 ya wale ambao wanarudi. Waliokuwa wengi unaona kabisa ule, kwa sababu unapotoka bado unakuwa uko kwenye kifungo, sio unakuwa umemaliza unatoka kama mtu aliyemaliza kifungo chake, hapana. Sasa ule mwendo unaokwenda kama imebaki mwaka mmoja pale, ziko taratibu ambazo zimewekwa za kisheria ambazo lazima zizingatiwe, lazima zifuatwe, na unakuta katika utaratibu wengi wanarekebika, wengi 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 wanarekebika. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kule wakarudi tena labda kwa makosa mengine wakakamatwa wakafanyaje, ni wachache sana, lakini ni binadamu. Huwezi ukapata binadamu waliokamilika kabisa katika nchi yoyote, katika taifa lolote. Kwa hiyo hao wapo, lakini idadi ni ndogo, na utaratibu wa magereza mimi nakusema unafanya kazi na wanafanya kazi nzuri sana.
Nini unachoambia wanufaika wa mpango huu, lakini pengine na magereza kwa maana ya kusaidia wale wanaotoka kwenye maeneo haya kwenda kwenye jamii wasikose pa kuanzia, kwa sababu pengine wanakuwa na vifungo virefu kwenye magereza?
Wale tunacho ambacho mimi siwezi nikaahidi chochote kama mwenyekiti wa bodi. Sisi kazi yetu ni moja tu ambayo ni kubwa, ni kuona ndani ya magereza wako wafungwa. Tunataka sio tu kupunguza msongamano ndani ya magereza, lakini watu wapate haki zao. Kuna vigezo, kama watu wamekidhi vile vigezo waweze kuondolewa. Lakini magereza wenyewe wanao mpango huo wa kuweza kurekebisha watu, wa kuweza kuwapa watu mafunzo mbalimbali, taaluma mbalimbali. Wakati wengine wanakuwa ni fundi maseremala, wengine wanakuwa ni wajenzi, wengine wanakuwa wapiga rangi na vitu kadhalika, wengine makanika wa magari. Kwa hiyo hiyo ni unaona kabisa wanawapa ni kama cha kuanzia tayari wanakuwa wamewapa, lakini sasa mtaji ule wa kuanzia ile kwa kweli inakuwa ni jambo jingine. Na serikali sidhani kama inaweza kuwa inasema kwamba itampa huyu mtaji, yule mtaji, yule mtaji. Lakini pia kama wana watu, kwa mfano kama huyu kijana, yuko kijana mmoja huyu ambaye mwezi huu tarehe 30 anamaliza, yuko hapa.
Utaratibu wa parole anakuwa ameniambia muda mfupi, anasema yeye angeweza kupata cherehani moja atakuwa ameanza kazi yake, na nimemwahidi, nimemwambia haina tatizo, nimemuita askari ambaye anatazamia utaratibu wake wa parole, kwa hiyo tampatia hiyo cherehani moja aweze kuanza maisha yake. Lakini hilo unalosema pa kuanzia kweli ni muhimu na nafikiri linatizamwa, lakini inatokana sasa na rasilimali fedha.
Sawa, shukrani.
Nashukuru.
Kama ambavyo mnafahamu, jukumu la msingi la Jeshi la Magereza pamoja na mambo mengine ni kuwabadilisha tabia na mienendo wafungwa ambao wamehukumiwa kuja magerezani ili wakitoka wawe raia wema, wasiweze kurudia kutenda makosa. Lakini jukumu jingine la msingi zaidi ni kuwarekebisha kwa maana ya kuwapa ujuzi mbalimbali, na tunawapa ujuzi kwa kuwahusisha kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji ikiwemo mashamba, ufugaji, lakini pia kwenye shughuli za viwanda vidogo vidogo. Lengo la kuwahusisha wafungwa kwenye shughuli hizo ni kuwapa ujuzi ambao tunaamini wakitoka waweze kutumia ujuzi huo kwa ajili ya kuendesha maisha yao na hatimaye wasiweze kurudia kutenda makosa. Lakini kuhusu utaratibu wa parole ni kwamba wale wafungwa ambao wananufaika na utaratibu wa parole wanapata fursa pia kwenda kutumia ule ujuzi ambao wameupata wakiwa ndani ya magereza na kuweza kuendesha maisha yao. Na kwa kweli utaratibu huu umekuwa na manufaa sana kwa sababu baadhi ya wafungwa ambao wamenufaika na utaratibu sasa wameweza kuendesha shughuli zao mbalimbali zikiwemo za ufugaji, shughuli za biashara, za kilimo cha bustani, na kitu ambacho kinawafanya sasa wasirudie kutenda makosa na waweze kuendesha maisha yao, na hii ni kwa manufaa ya familia lakini pia manufaa ya jamii kwa ujumla.
Na swala la pengine ya uwekezaji na fursa zingine ambazo kama magereza mnazifanya ambazo mnadhani zina si kuwasaidia wafungwa tu lakini kwa jeshi kwa ujumla.
Tunazo fursa mbalimbali. Jeshi la Magereza pia linajishughulisha na shughuli za uzalishaji. Tunayo mashamba maeneo mengi ambapo tunatumia pia wafungwa kama nguvu kazi ikiwa ni sehemu ya urekebishaji, na kile ambacho tunakizalisha kwa sehemu kubwa kinatumika kwa ajili ya chakula cha wafungwa. Lakini pia tuna miradi mbalimbali ya viwanda, kwa mfano pale Dodoma kuna kiwanda cha samani na maeneo mengine. Uzalishaji ambao unafanyika ni pamoja na kwamba ni sehemu ya urekebishaji, lakini zile bidhaa ambazo zinazalishwa pia tunapata fursa ya kuuza na kile kipato kinachopatikana kinakuwa kwa manufaa ya jeshi na taifa kwa ujumla. Lakini pia wananchi wanapata fursa ya kujifunza zile kazi nzuri ambazo tunazifanya. Tunatumia maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na fursa za maonyesho ya Sabasaba kuonyesha vile vitu ambavyo tunavifanya ili wananchi waweze kuiga mfano mzuri na hatimaye wao pia waweze kufanya shughuli zile. Yote haya ni katika kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo kwa namna moja ama nyingine, na hii yote ni kwa maslahi yao na maslahi ya taifa kwa ujumla.
Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Damian George. Mimi nimenufaika na huu mpango wa parole. Kwanza ni mchakato mzuri ambao kwa sisi wafungwa tunaonufaika na huu mpango, kwanza inatutia moyo kuonyesha kwamba pamoja na kuwa tuko chini ya ulinzi ama kuonekana tuko kwenye himaya hizo, lakini bado uongozi wa magereza na serikali kwa ujumla wanakuwa na mchakato wao pia wa kuhakikisha kwamba pamoja na kuwa tunafungwa, lakini namna gani ambao wanafanya kuturudisha tena uraiani. Sio kwa ubaya, lakini ni jambo zuri ambalo binafsi sisi tunaopitia changamoto hizi za kuwa gerezani linatutia moyo.